Wale manabii wa uongo wamejaribu kukoroga microphone, lakini Mungu ni nani? Mungu ameona akanipatia hii sauti. Asanteni sana. Kwa majina ni Otieno Logistics, chairman ya ODM. Na isitoshe mimi ni chairman ya bunge zote Kenya, abroad sijui. Bunge zote Kenya, abroad naye sijui. Leo ningependa kusema hivi, ndugu yangu Nywele Sauce, watu wanasemaga ati wewe unakuwaga tu na birth certificate ama unakuwa na golden bells, lakini umezingirwa oteni kwa Kijaluo in our dialect mother tongue na wale wasomi kama Otieno Logistics ambaye wana digest zile vitu nitty-gritty, zile vitu ngumu ambayo huwezi. Sasa ningependa kupongeza Nywele Sauce kwa kuleta hii vuguvugu ili simame na Rais William Samoei Ruto kwa muhula wake wa pili. Wangapi wamekubali kama wana vuguvugu? Nataka kuangalia kwenye members, wangapi wamekubali kama wenye vuguvugu ati William Samoei Ruto ni mambo mawili, two term, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Kuna watu ambao walikuwa wanasema ati SHA haifanyi. Ndugu yangu, kama unasema SHA haifanyi, saa hii enda uibe simu ya Otieno Logistics na tukuue and then ukatiwe SHA kama SHA haifanyi. Watu wengi wanasema ati William Samoei Ruto hajajenga nyumba. Ndugu yangu Nywele Sauce ako na two bedroom house courtesy ya William Samoei Ruto. William, nakwambia Nywele Sauce alikuwa anaishi hapa hapa chini ya Roe, hapa tu kwa kijiji. Saa hii courtesy ya William Samoei Ruto, ndio kwa maana aliota akasema, my friend, lazima nitafute mbinu mbadala ya kutafutia William Ruto muhula wake wa pili ili azidi kupatia watu maendeleo, hata Otieno Logistics na wengineo wafikiwe. Wangapi wamekubaliana na William Ruto aendelee kufanya hii kazi yake ya maendeleo? Wangapi wamekubaliana na hayo? Ya tatu, Nywele Sauce, nataka ukae ngumu. Hii kiti ambayo umekaa ya vuguvugu si rahisi. This one is a candid advice. Tumeona watu ambao wamekuja na vipindi zao. Tunataka hii kitu isikuwe kipindi. Hii kitu ikuwe ya kutoa hao watu ambao ni masupporters wako, watoe kwa mawe, uwaweke kwa nini? Kwa sponge ama mattress. Na mimi nina imani venye najua Nywele Sauce atatutoa kwa mawe ama kwa hizi magunia, atuweke kwa maofisi mbalimbali pale Tao. Na mimi ningependa kushukuru tena wapinzani wetu ambao wako hapa. Juu siasa huwezi piga kama uko peke yako. Nuru Okanga ni mzee wetu hapa, ni kweli ako na ajenda. Nuru Okanga ndio mtu ambaye amejua opposition iko na serikali iko. Nuru Okanga, ukiendelea hivyo na kusikiza watu wenye umekaa very decent, tukikuambia zile maendeleo ambazo zinafanyika bila kupigana na mwenzako, I salute you my brother. Wewe tulikuwa na wewe kwa tinga na niko na imani bado utarudi tu mahali ambayo tuko. Nikimalizia wadau, mimi nasema hivi, serikali ambayo sisi kama wana ODM tuko ndani na tuliwachwa huko na His Excellency former Prime Minister Raila Amolo Odinga ambaye saa hii ako Boda Farm, tunasema ya kwamba sisi mambo ya Raila ya mwisho ilikuwa fanyeni kazi na His Excellency the President William Ruto. Hizi zingine ambayo watu wanatengeneza ni vipindi na vipindi chama ya two term. Wekeni hapa kwa macho jamaa, wekeni hapa kwa macho, masiku waone. Haya, na tukianza wewe na mjipange, dakika ni 2, mbwekze ama moja, unasema jina na unasema umeshikilia wapi kwa William Samoei Ruto, and then utachukua kiti yako pale. Na mimi si unajua ni mdosi, nitakaa pale nikiongojea nikanyage wakina Nuru Okanga, nimeona hapa. Hiyo ni proponent ya one term. Tuta deal nao perpendicular. Asante sana. Angalia hii mambo yako.
Bunge power. Bunge power. Huyu mwenye anaongea hapa ni Calvin aka Wuod Kasipul, ukimuona hapo mtandao. Huyu ndio youth leader juzi bunge la Jonzaga.
Na huko watu wa one term walikimbia hadi wakaenda huko Kariobangi. Sasa mimi nikiwa chief ambassador hata youth leaders, Ruto akiwa two term, sisi wana bunge la Jonsaga kenye tumepata na mpango yenye tuko nayo, tuna support 100 kwa 100 na term ikiwa mwese na ajenda yake tukiendesha pale bunge, hakuna maneno ingine. Tukiambia watu wa one term, bwana, nyinyi bado mko mbali kuongozeni. Asanteni sana.
Bunge power! Bunge power! Huyo anaitwa Seth Otieno kutoka bunge la Jonsaga. Makasiriko ni ya nini? Mbona msiseme two term, mwino two term, two term, two term, term ni ngapi? Wacheni makasiriko bwana. Samoei bwana, Samoei Ruto bwana ni mtu amefanya kazi kwa miaka 3, amefanya kazi zenye watu wengine walifanya kwa miaka 10 na hawakuwahi faulu. So tunasema sisi tunatambua Samoei Ruto na tunasema tunampigia kura, wapende wasipende. Ruto hawezi enda one term, na kuna watu wengine wameenda miaka 10 bila kufanyia watu kazi. Sasa tunasema ni term ngapi?
Asante, asante. Mbili.
Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Daniel Otieno, kama uko TikTok, Linda Mwananchi. Mnajua Linda Mwananchi? Asi Linda Mwananchi, Linda Ground. Pole pole. Linda Ground. Linda Ground. Kwanza nikianza kuongea, mimi ni wa tutam, upende usipende. Hii Kenya kwanza, huyu ndio president mwenye ametuweka wa Kenya pamoja. Ruto ndio ameleta nyota kwa kila kijana hapa Kenya. So mimi ni mtu wa ODM na baba aliniwacha kwa ODM. Mimi hata ukiangalia nini ya simu yangu, picha ya baba bado iko kwa simu yangu. I love that man. Huyo mtu alinifundisha siasa. Sasa hii naona vijana wetu mdogo, vijana wetu wadogo hata wanafundishwa siasa na msichana kutoka hapa, msichana mdogo anaitwa Pauline Njoroge. Mimi Pauline Njoroge hawezi nifundisha siasa. Baba alinifundisha siasa ya kutosha. Niliambia watu kidogo, dakika moja. Niliambia watu Uhuru Kenyatta aliona Jubilee haezi ilifail Ol Kalou. Sasa anakuja na nini ya Sifuna kuenda kuomba kazi kwa Uhuru baada ya election Sifuna ni mfuko ya Uhuru Kenyatta kwenda kuomba kazi kwa Ruto. Kwanza ya pili napongeza Nywele Sauce kwa kufanya hii kitu yenye amefanya. Kwamba vijana wengi tunaweza kuwa kama Nywele Sauce, tunaweza endelea mbele. Nywele Sauce amefanya watu wengi wanaenda kusalimia na gavaa. Hii ni vuguvugu ya vijana tujuane na gavaa. Hii ni mzuri yenye inaweza fanya, inaweza leta nafasi mzuri vijana hata kupata kazi. Asanteni sana kwa hayo machache.
Aya, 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 aya. Bunge power! Bunge power! Mimi kwa majina naitwa Beatrice Oteyo, natoka kwa bunge la Jonsaga. Mimi mahimizo yangu ni ya kwamba tangu nianze kukua utotoni sijawahi ona serikali mwenye anakula na vijana State House, kila mara anarotate tu, anarotate tu, anarotate tu. Imetoka wapi wa jameni? Hakuna siku nimewahi ona kitendo kama hiyo. Kwa hivyo mimi nasema mambo ni two term. Hakuna mtu yoyote atakuja kututoa kwa hiyo two term. Rais wetu lazima atimize hizo promises zake zenye alisema akiingia kwa uongozi, na lazima kila vijana tuseme mambo ni tu.
Tuta.
Kijana mgani amewahi ona president anapeana 50,000 50,000 kwa vijana karibu milioni 5 free of charge bila kulipa? Sijaiona. Mimi nimesema yangu mambo ni ngapi?
Vijana power. Jivanyi power. Jacaranda power. Kwa majina niite Joseph Okech, Alaya Silva Jamaica 98 pale TikTok. Mimi ni incoming MCA pale Ngei Ward. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutaweza kuhakikisha kwamba President William Ruto ameingia two term. Nione kwa hewa two term, wana two term, wana two term. Asante sana Nywele Sauce kwa kuongoza kongamano kama hili, na unaenda mbali ndugu yangu.
Wacha niseme tu mambo mawili, bwana MC, ukiniruhusu. Kitu ya kwanza, mimi ni fan sugu wa Manchester City, na kwa mpira kama Haaland anakuanga mzuri anaongezwa contract. Kweli si kweli? Kwa hivyo tunasema huyu striker wetu hapa Kenya tunamuongeza contract mpaka 2032. Wangapi wanasema aende mpaka 2032? Kitu ya pili na ya mwisho, mimi ni kijana mdogo. Tukipata uhuru tulikuwa tukipigana na vitu zingine hapa Kenya. Na kwa kawaida maisha bwana binadamu inakuanga na mambo matatu: food, shelter and clothing. Ukienda Gikomba, bei ya asifiwe. Ruto power. Food, shelter and clothing. Shelter ni hiyo affordable housing, iko ama haiko? Chakula wakati wa uhuru tulikuwa tunanunua unga 200 na sasa hivi unainunua 200 ama 100 na hiyo inaongelea chakula. Nguo iko kila mahali, hata hapa kwani tuko uchi? Si amemaliza kazi? Kwa hivyo tunasema ya kwamba vijana tusichanganyikiwe, tupeleke Ruto State House amalize 2032. After hapo turudi tena tusukume Super PS Raymond Omolo mwenyewe aingie hapo. Mungu awabariki.
Bunge power! Bunge tialala! Kwa majina naitwa Elizabeth Awino, yenye nimejulikana naye ni Nyagochode kako Pogdide. Amegawanyiwa ama hajagawanyiwa? Amegawanyiwa ama hajagawanyiwa? Bado sijasikia mkitaja. Mara ngapi? Na ya Ruto ni mara ngapi? Nasikianga mwanamke mwingine akisema hapa Jacaranda ati yeye ni one term mpaka kwa kitanda. Nataka nimwambie ya kwamba hakuna mwanamke mwenye atakubali round moja. Round ni mbili. Round ni mbili. Round ya Samoei Ruto ni mbili. Ni mbili ama si mbili? Zote ni mbili. Barabara Ruto ameleta ama hajaleta? Affordable housing ameleta ama hajaleta? Ni mbili ama si mbili?
Hapo kwa raundi mnashangilia sana.